Hili ni miongoni mwa mabao bora ya kutazamwa AFCON ya mwaka 2025. Huu ni uchambuzi wa Edgar Kibwana, mchambuzi kutoka Clouds FM na Clouds TV, ambapo ameposti picha hiyo kama unavyoiona hapo na kusindikiza uchambuzi ufuatao. Ameandika kwamba jana goli letu dhidi ya Tunisia litakumbukwa kama moja ya mabao bora katika AFCON ya mwaka 2025, bao linaloeleza umuhimu wa teamwork na manufaa ya balance sahihi inayopatikana iwapo wachezaji kiwanjani wataimba wimbo mmoja wakiwa na wasipokuwa na mpira. Modern football. Jana Gamondi kacheza 3-4-3 VC 4-3-3 ya Tunisia ikiwa ni cheat code muhimu sana kwenye mafanikio yetu. Kupress high zone VC build up ya Tunisia, yani katika umbile sahihi na idadi sahihi na ndiko kukatupatia bao kupitia turnover katika mid zone. Msuva na Samatta wakiwa 1v1 na mabeki wanatazamwa na wingback wetu na wao wakiwa 1v1, Feitoto na namba 10 wao wakiwa 1v1, Mabula na Miroshi wakiwa huru kimakadirio ikiwa wako 7 kwa 7. Mpira uliporudi kwa golikipa wao akawa hana chaguo zaidi ya kuriski medium pasi kuja kati mwa uwanja, ikawa kosa kubwa. Mabula alimpushi pasi iliyokuwa loose ilimkaribisha Mabula kuiona presi na kumvamia aggressively namba 10 wa Tunisia na kunasa mpira, kisha hapo hapo bila kuchelewa kabadili defending to attack na one receive pass kwa Msuva katika half space. Mabula akaendelea na running kupumbaza walinzi kwenye channel ya kulia ili kumpatia space Msuva katika eneo la box. Poor defending from Tunisia kwa left flank yao. Karibu walinzi watatu wakanaswa na run ya Mabula, wanarudi low, wanaacha nafasi mbele ya mstari wa mwisho wa ulinzi upande wao. Msuva ana drop kwenye space huru na kumpasia Miroshi aliyekuwa huru na meka wake. Miroshi ana receive akiwa huru, meka wa Fei anamwacha Fei ili amclose down Miroshi. Too late, Miroshi ashamuona Fei alo huru akiwa 2vs1, small pass ya Miroshi to Fei Toto aliyekuwa huru. Mohamed Hussein akiwa kati ya mabeki wawili wa Tunisia alipoona Fei kapokea mali akaondoka kwa kasi, kipa bado kazubaa. Excellent support play from mita 15. Fei akaspot ile gepu la mita 15 alipomtafutia na kuachia shuti kali la chini chini bottom corner. Kamba ipo a beautiful team goal, akiweka emoji ya moto na love, akaenda kusema kwamba bonge moja la play, Tanzania moja Tunisia moja, Tanzania to round ya 16 kwa mara ya kwanza kihistoria. E bwana, huu ni uchambuzi wa Edgar Kibwana baada ya mchezo kumalizika hapo jana, lakini hii leo akaamua chambue goli namna lilivyopatikana, namna gani teamwork ilivyofanya kazi, sio kwa uwezo binafsi, bali ni teamwork ilifanya kazi mpaka ikapatikana lile goli, bonge moja la goli. Kwa mujibu wake anakuambia ni miongoni mwa magoli bora kwa msimu huu 2025 katika AFCON hii ambayo inatazamwa kwa ukubwa na wachezaji wengi wakubwa wakiwa wanaitazama. Tumeona kina Kylian Mbappe, wakina Kounde wa Barcelona na wengine wengi wakiwa wapo wanaangalia michuano hii ya AFCON. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.